TZ, usisahau kusubscribe.
Hivi ukisikia jina la Idi Amin Dada, picha yako inakuja haraka kichwani kwako. Ni picha gani inakuja kichwani kwako? Huenda unafikiria pia ni mtu mkatili sana, katuni ya kuchekesha, au kiongozi mwenda wazimu aliyefanya mambo ya ajabu, kwa sababu ndivyo ambavyo filamu za Hollywood au vitabu pamoja na vyombo vya habari vya magharibi vilivyotumezesha. Lakini je, umewahi kujiuliza kwamba kila ambacho unakijua au umeambiwa kuhusiana na Idi Amin, je, ni kweli?
I am very tough, yes.
Leo tunaivunjavunja hii historia yake kwenye vipande, na hasa pia tutaanza kwa kuangalia ule upande ambao tunaamini hauzungumzi sana, yanazungumzwa yale mabaya tu ambayo ameyafanya. Twende. Kabla ya Idi Amin kuingia madarakani mwaka 1971, uchumi wa Uganda ulikuwa unamilikiwa kwa asilimia 90 na wageni. Na hao tunaozungumzia wageni maanake ni Waasia wenye asili ya India na makampuni ya Uingereza. Sasa Waganda, nazungumzia wazawa sasa, walikuwa kama watumishi tu kwenye nchi yao wenyewe. Mwaka 1972 Amin alivyochukua nchi akachukua hatua ya kijasiri sana. Kwanza alitangaza kile alichokiita vita ya kiuchumi. Aliwafukuza Waasia hao na kutaifisha maduka, mashamba, viwanda vyao, kisha akawakabidhi Waganda wazawa. Alitaka tajiri wa Uganda awe mtu mweusi.
The people whom I sent away of the British citizens, they were controlling 99 economy of Uganda, all business, industries and everything. And on top of that, I requested them to apply for Uganda citizenship. They refused. And the whole money they are getting, they don't bank this money in Uganda. They bank this money outside Uganda. And I am sure if they were still up to now, Uganda could have been bankrupt completely.
Mbali na hilo, Amin alikuwa na maono makubwa sana ya miundombinu. Kivipi? Yeye ndo alianzisha shirika la ndege la kitaifa la Uganda Airlines, akaimarisha usafiri wa treni na kujenga viwanda vingi sana vya serikali nchi nzima.
The duty of the woman is a house woman. He knows how to keep house very well. If he can do that, let me make first examinations, appoint women to be the managers of hotel.
Alikuwa pia mwenyekiti wa Umoja wa Afrika OAU na alitoa pesa na silaha kusaidia wapigania uhuru kama nchi ya Afrika Kusini, Zimbabwe zilizokuwa pia zikitawaliwa kwa ubaguzi wa rangi. Kama alifanya mambo haya yote ya maana, kwa nini duniani anajulikana kama mnyama tu? Hapa ndipo propaganda inapoingia. Baada ya Amini kugusa maslahi ya Waingereza, nchi za Magharibi zilikasirika sana. Walijua asingeweza kumpiga kijeshi kirahisi, so akaamua kumchafua duniani kwa tabia zake. Hivi umeshawahi kusikia hadithi kwamba alikuwa anakula nyama za watu eh? Au kwamba alikuwa anaweka eti vichwa vya maadui yake kwenye friji na kuongea navyo? Wanahistoria wa sasa wanathibitisha kuwa hakuna ushahidi wowote wa kitaalamu au wa kihistoria kuhusu madai hayo. Ulikuwa ni uongo uliotengenezwa na magazeti ya Ulaya ili kumfanya aonekane kama mshenzi tu na asiye na akili. Na hata zile tabia zake za kuwatania na kuwakebei viongozi wa Ulaya hadharani zilikuwa ni mbinu za makusudi kabisa za kisaikolojia za kuonyesha kuwa Mwafrika naye ana sauti na haogopi. Lakini ili tuwe waaminifu wa historia, lazima tuseme ukweli. Idi Amin hakuwa malaika. Utawala wake pia ulikuwa na upande wa giza mnene sana, kwa sababu kupitia vikosi vyake vya usalama kama State Research Bureau, Amini alitawala kwa hofu na ukatili mkubwa. Inakadiriwa kuwa kati ya watu 100,000 hadi nusu milioni walipoteza maisha kikatili na kutoweka kabisa nchini Uganda chini ya uongozi wake. Kwanza hakuhurumia mtu yeyote aliyemkosoa. Aliamuru kuuawa kwa askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Janan Luwum na jaji mkuu Benedicto Kiwanuka. Pia ndani ya jeshi lake alifanya mauaji ya kikabila dhidi ya wanajeshi kutoka makabila ya Acholi na Lango kwa sababu tu hakuwaamini. Hata yale mapinduzi yake ya kiuchumi yalikuja na gharama kubwa, kwa sababu watu alivyofukuza wale wa Asia aliwafukuza kwa kukurupuka. Sasa akakabidhi zile biashara na viwanda kwa wanajeshi au marafiki zake wasiojua chochote kuhusu biashara. So uchumi wa Uganda uliporomoka kabisa, viwanda vikafungwa na wananchi waliteseka kwa njaa na uhaba mkubwa wa bidhaa za msingi kama vile sukari na sabuni. Hapa nyumbani kwetu tunamkumbuka Idi Amin kwa sababu alivamia eneo la Kagera mwaka 1978. Hatua hiyo ilikuwa ni kosa lake kubwa la mwisho, kwa sababu wanajeshi wake walifanya ukatili mkubwa kwa raia wa Tanzania, jambo lililomfanya Mwalimu Nyerere kutangaza vita iliyomng'oa madarakani Idi Amin mwaka 1979. Ingawa kabla ya hapo kulikuwa na uhasama wa muda mrefu kidogo, kwa sababu Tanzania ilikuwa ikihifadhi wapinzani wake. Sasa uvamizi ule haukuwa na utetezi. Hitimisho ni nini? Idi Amin ni funzo kubwa kwetu. Alikuwa mzalendo aliyependa Afrika, lakini pia alikuwa kiongozi katili aliyemwaga damu ya watu wake. Na hata hivyo, ile taswira ya mwendawazimu asiye na akili tuliolishwa ilitengenezwa makusudi na mabeberu ili kufuta mafanikio yake ya kiuchumi, kama wahenga wanavyosema. Mpaka simba naye atakapoanza kuandika historia yake, hadithi za mawindo zitaendelea kumtukuza mwindaji daima. Usiishie kusikia upande mmoja, tafuta ukweli mzima. Ndio maana kuna emergency landing.